Bwana Yesu asifiwe sana. How are you guys? Muko aje? Majina yangu ni Apostle Levi 001. Kuna kitu ambacho nataka nizungumuze na wewe na ninajua Mungu atakusaidia. Leo hii nimekuja nataka kuzungumza na kikundi ama na chama ambacho kinajiita ODM. ODM ambayo inaongozwa na mzee ambaye anaitwa Oburu na yule madamu ambaye anaitwa Wanga. Niko na maswali machache sana ambayo nataka kuwauliza. I want to ask you this question. Number one. Number one. Huyu Ruto ambaye munafikiria kwamba nyinyi ni waerevu sana na munafikiria kwamba Ruto anawahitaji. Ruto hawahitaji, ni nyinyi munamuhitaji. That is number one. Do you think nyinyi munamuhitaji Ruto ama Ruto ndio anawahitaji? Hiyo mjiulize na mjirudishie hilo swali. Jambo la pili, huyu Ruto alikoroga baba yenyu na akasema ya kwamba atamsafirisha mpaka Bondo, na alitimiza hiyo. Alimsafirisha na akampatia state funeral na akakuja huko kwenyu na mkamshangilia sana kama watu ambao hawafikiri. Are we together? Are we together? That is number one. Sasa swali la tatu ni hili. So nyinyi na vile mko confused, you are so much confused. Munafikiria nyinyi munamuweza Ruto. You think munamuweza Ruto nyinyi? Baba yenyu alishindwa na yeye. Sasa nyinyi ndio munaona mtamuweza. Amewaangalia akaona nyinyi kile mna haja nacho ni pesa peke yake, hakuna kitu ingine. Amewaweka mifuko wote, ameweka Bandi, ameweka Andai, ameweka Joho, ameweka mpaka Mama Aida mfuko. Na nyinyi mko hapo mkisema ODM tuko broad based. Maneno ya mwisho ya Baba Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba nani amewaambia tutakuwa na Ruto kupita 2027? Alisema ni nani amewaambia kwamba hatutakuwa na rais 2027? Those are the words that are in public domain ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliyatamka alipokuwa hai. Sasa nyinyi mtamuweza Ruto vipi? Mutatumika, mutawachwa kwa mataa. Ruto amewapima akaona there is nothing, na anawajua. Ukumbuke kuna siku alisema ya kwamba, na nyinyi muache kucheza na Ruto. Ruto alisema siku moja ya kwamba, na nakumbuka akiambia Sifuna, akimwambia, "We Sifuna, wacha kucheza na mimi, haujui kwamba mimi ni memba wa ODM?" Na akasema ataitisha mkutano wa nini, ile mkutano ya sikumbuki hilo jina, na ameitisha jana, ameitisha ile alisema ataitisha, ameitisha. You know, you looked like fools. Mko hapo hata hamstuki. 10 agendas ambazo baba alikuwa anataka zitekelezwe, hakuna hata moja. Mumekorogwa, mumekuwa brainwashed. You are dancing to the tune of the person. Na anawaambia ya kwamba nyinyi sio masupervisor, anawaambia ya kwamba nyinyi hamwezi mkaiforce. Na akasema hawakulazimishwa. Uongo mtupu, na mko hapo, you are nodding your heads. Mko hapo mkitingiza vichwa vyenyu mkimpigia makofi wakati anawadhalilisha in front of the whole world, akionyesha dunia kwamba nyinyi hamjielewi, you are confused element. Muko hapo hata hamjielewi. By the way, UDA inawachekelea sana na UDA wanawajua, ikiwa waliwatesa baba yenu akiwa hai, si mgoje, mtaona 2027 mtajua hamjui. You will know you don't know.
You will know you don't know. Mnafurahi hapo ati kwa sababu mko na PS Omolo. My friend, nyinyi mnacheza na Ruto. You are playing with Ruto. Ruto is very clever. Ruto is very clever. Anajua mtu mjinga, anajua mtu ambaye ana faida, anajua ma busy bodies, na ndio wamejaa ODM, busy bodies. Watu useless, hawanaga maono, you don't have vision. Saa hii ukiulizwa vision yenyu ni gani, hamuna. Zamani mumeishi kupigana, kupigania mambo makubwa katika nchi yetu ya Kenya wakati baba alikuwepo. Mlikuwa mnataka kuwa alternative government. Saa hii mumeingiana na serikali ambayo mlikuwa mnapinga. Serikali ambayo mlikuwa mnasema ya kwamba haifai kutawala. Mlikuwa mnasema Ruto hafai kutawala. Saa hii mna mlambalamba. Saa hii mna msifu sifu hivi. You know, Ruto look at you like this and then he's like, anasema hawa na anajua tu venye nyinyi hamjielewagi. Ikiwa hamukupata power mukiwa na baba akiwa hai, sasa ndio mtapata power? Hamwezi, you can't. And the earlier the better. Na wewe mzee mwenye unaitwa Oburu, mbona unakubali kutumika? Unatumika vibaya sana. Oburu, unatumika vibaya sana. Na wewe huwezi ukafikia viatu za Baba Amolo Odinga ndugu yako. Huwezi, you cannot fit on those shoes. You can't. You can't. Hakuna mtu ako kwa hiyo ODM yenye inaongozwa na Oburu anaweza akafit ama akakaribia kiatu cha Baba Amolo Odinga. Hakuna. Kutoka baba akufe, mume reveal your own character, mumeonesha kwamba you have nothing. Maono yenu ilikuwa na baba. Mumeonesha kweli ya kwamba nyinyi hamunaga maono. Nyinyi mpaka muongozwe na mtaongozwa. Mtaishi kuongozwa. Na wacha niwaambie, kuna watu hamtarudi hiyo ODM na watu wengi sana hamtachaguliwa. Hamtachaguliwa hata kidogo. Kutoka baba afe, nyinyi mumefanya namna gani? Hakuna kitu ambao baba alikuwa anasimamia mumefanya hata moja. You have revealed your real characters. Tumbocrats. Nyinyi ni watu wa matumbo yenyu, na wale wafuasi mnafuata hiki kundi, akili yenyu iko wapi? Why are you following people who are so lost? People who are betrayed baba. Mulisema mnapenda baba. Mulisema you can die for Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikula tear gas, alipitia mambo mazito sana kwa sababu yenyu. Sasa Amolo ameondoka, wale wameachwa ni matumbocrats. They have no vision. They have no vision. Waulize, enda kwa kaunti zao, constituency zao, uone ni maendeleo gani wamefanya. There is nothing they have done. Hawa watu tu wanataka kukula pesa ya Ruto, hakuna kitu ingine. Na Ruto anajua these people cannot deliver. He knows. Ruto si mjinga. Ruto si mjinga. Unaona venye Ruto anakaaga namna hii akiwaangalia, anaulizaga hawa mafala hawa wanafikiria watakula pesa yangu bure. Ruto knows that there is nothing you can do. There is no value that you are adding. Ikiwa mlikuwa hamchagui baba 100%, baba ambaye ni baba yenyu, mlikuwa hamumchagui 100%, sasa Ruto ndio mtaweza. You never made baba president. Are we together? Munapiganaga tu kwa viwanja, siku ya kura hakuna, you don't go there. Hamuvote, ni mdomo tu uko kwa viwanja na kujazana viwanja vyote, lakini siku ya kura you don't vote. Sasa unafikiria Ruto ni mjinga? Si Ruto ameangalia, anajua the same thing if you could do it to baba, anajua hata kwenyu hamuwezi, kwake hamuwezi. So anawaangalia na gojeni muone na mu save this video, mugoje 2027 mutaona venye Ruto ataanza kuwaruka. Mutarukwa na Ruto, hamutaamini. Ruto atatafuta new alignment, atajiunganisha na watu wengine na mtaona, mtakuwa mnaenda mahali mnafanywa madharau. Save this video, mtaona UDA itawafanyia vituko, hamutaamini. ODM, rise up, mshikane na mtu kama Sifuna ambaye ako na maono yenye baba alikuwa nayo. The other ODM hii yenyu hii ni busy bodies, you have nothing, hakuna kitu mnajua. ODM, UDA wanawaangalia hivi, wanawachekelea, wanawachekelea because they know you have nothing, you are visionless. Nyinyi ndio wale Ruto wanasemaga bure na hamjui. Save this video. Amkeni ODM, amuka, amkeni.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akizungumza na wandani ama wale viongozi ambao walikuwa karibu na Raila kabla ya kifo chake, ambapo ameweza kusema kwamba wanatumika ama kama sasa hivi venye unavyojua wako katika ile wanaita broad based government, lakini Apostle ameweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto hahitaji wale viongozi, akiwataja tu kwa majina mtu kama Gladys Wanga, Oburu Odinga, mtu kama Junet Mohamed, akisema kwamba hao ndio wanahitaji Ruto, na ameweza kupeana mfano kwamba kuna wakati ambapo rais aliweza kuahidi kwamba atamrudisha Raila pale maeneo ya Bondo, na kwa kweli akatimiza ahadi yake na akaweza kufanya mpaka ile ambapo waliita state funeral ili isemekane kwamba Ruto anawapenda, na vile vile akasema wale jamii ya Wajaluo waliweza kumshangilia bali kujua yale ambayo yaliweza kufanyika. So ameweza kuwaonya wale viongozi ambao wanasema kwamba wanatumika vibaya na Rais Ruto. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia.